Nikwambie, mada inasema hivi, how will the ground be tomorrow? Sawa, how will be the ground be tomorrow? That is mada. Wacha nikuambie, kama mimi ni mgeni, najua mada itakuwa nini kesho. Nashukuru sana kwa yote ambayo mnataka kufanya kesho. Baba ni Azimio na baba hataki furugo ya kelele hapa. Baba anataka akuje kama kuna amani, anakuja mahali ambapo hatutarajii matia gasi, hatutarajii mawe, hatutarajii vitu ambazo mnataka kutuambia hapa. Wewe usituambie vitu zingine. Baba ni kesho na amefika. Hata saa ameanza safari. Ukienda mahali unakaa, utakaa kwa siku, ulale kwa siku. Baba ametoka, wewe hujatoka. Wacha kututishia hapa wewe, please. Order, order. Ni nini mbaya? Sasa ndio ukuwe makini, wacha kelele hapa. Umeshashuhudia huko ni kubaya. Take notice what I'm telling you here, please. Wacha niwaambie ukweli, haya ndio ni maisha tunaishi. Ilikuwa hivyo, ilikuwa hivyo. Mada ndio hiyo. Ukimwangalia vizuri, Ruto ni bottom up, baba si bottom up. Sawa. Sasa Ruto lazima aangaliwe watu ambao anakulanga na wao chini, lazima aangaliwe ni watu gani Ruto anakula na wao chini. Sasa anaangaliwa sana sana ni motorbike. Ruto anatembea na watu. I'm ready for anything please. Kwani ni wangapi wameenda chini? Ai, ni wangapi wameenda chini? Eh? Ni wangapi wamezama hapa chini? Hey! Maisha yangu hapa duniani si ya kuogopa nyinyi kuambia ukweli. Hai, nakubalia wewe pia mwenye unafanya hilo utaenda hapa chini.
Amen.
Hakuna nyumba ingine, ni hii.
Amen. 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 Alafu kidogo tu mwalimu, kuna kitu nataka kutangazia hawa. Order, order. Order. Order, order. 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 Wale watu wanaenda kule waliandikishwa hapa majina jana. Kama unajua uliandikishwa jina na Enoch, ndio utaenda kule. Ndio wameita kule kwenda kushughulikia zile vitu. Kama uliandikishwa jina jana. Lakini kama hukuandikishwa jina, usijisumbue kwenda kule. Tunaendelea na mada.
Thank you. Thank you, Mr. Speaker. Thank you so much. Number one, how will the ground be tomorrow? Now, nataka tuongee polepole, nataka tuelewane. Kesho ni sikukuu ya Raila Amolo Odinga, our competitors. Tunamshukuru sana na tunaheshimu hiyo siku. Kiwanja kitajaa, kwa maoni yangu. Kiwanja kitakuwa na watu, atakuwa na shughuli ambayo itakuwa inamleta hapa, atamaliza vizuri. I don't expect anything like the crisis ama mvurugano ifanyike. I don't expect such. Najua siku itakuwa mzuri. Those people who have been invited will be in. The fans of Raila Amolo Odinga, they will come in good number. They will do their day, the day will end na itaisha, itaenda hivyo. At the end of the day tutakutana hapa jioni tuendelee na siasa yetu ya kawaida. So on that one I just know the day will be good. Hatuna shida na hiyo. Also on the same, don't expect watu wengine wakuja kuvuruga. I don't expect anything wakuja vuruge because some of us, the people of Kenya Kwanza, we believe in peace. Sisi tunapenda kuwe na amani, tupige siasa ya amani, na mimi natarajia kwamba nikikuja hapa kama mwalimu unikaribishe. Usione kama mimi ni adui yako. We are here purposely to we differ ideologically, but we are brothers and sisters. Most we are brothers here, tusemezane ukweli. Mimi hata ukikuja kwa Kenya Kwanza, kama tutakuwa na mkutano wetu for example NDC, ukikuja kwangu, I'll give you the chance to go to Kasarani. Sitakunyima kwa sababu you are in ODM or you are in Azimio la Umoja. That is stupidity of the highest order ambayo tunaweza kuwa nayo. To me, I don't believe in such and I don't buy such idea.
Number two, Ruto next card after Uhuru endorsing Raila. I think this is what it's already done. I don't know what we are discussing here. Uhuru alisema kwamba anaenda Sagana kusema mambo yote kwa nini alikosa na Uhuru na William Samoei Ruto. Na akasema anaenda kusema mambo mengi na tukasema kwamba Uhuru Muigai Kenyatta, we are waiting for you. Tukamngojea. Kuenda pale Sagana akaanza kutuambia the obvious. Ile mambo ambayo alikuwa ameshataja kitambo. Oh, huyu mjamaa ni mwizi. Oh, mjamaa kutaka handshake. Oh, mjamaa kutaka nini. So today there's not nothing much we are expecting from Uhuru Kenyatta. So yeye aliamua kusupport Raila Amolo Odinga, his brother, wanaendelea na safari yao, na sisi kama watu wa kwanza we are on our own way. Tunapanga safari yetu, tulianza safari yetu and everything is intact. We are waiting for our competitors wajipange, tutakutana pale kwa debe, you win, tutawashukuru. Sisi pia tukishinda, pia mtuheshimu. Number 3, President reaction towards boda boda. The story of boda boda, my brother, yote niwaambie kitu moja. Na wacha nataka nirekebishe kitu hapa, my brothers. Wakati mtu yote ambaye ukimuona dunia hii, awe alisoma awe hajasoma, huyu mtu anastahili kupatiwa heshima yake. Astahili kupatiwa heshima yake. Watu wetu kuja kusimama hapa tuseme kwamba mtu wa bodaboda hakuenda shuleni, hakusoma. We understand the problem in Kenya and not only in Kenya, in Africa or in the world, hakuna kazi. Wao watu wa bodaboda hapa wengine wako na madegree, wengine hapo hapo wamefanya form 4, hakuwa na chance ya kwenda high school, ya colleges. We must respect each and every person. Let me say this one to Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta has a good idea on bodaboda, but the timing was very poor. Alifanya very poor timing. Tuseme kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu gani? Hii si mara ya kwanza kuona mtu mwenye amegongwa na pikipiki na akaumia kwa mikono ya watu wa bodaboda. Tumeona watu wengi wameteseka kwa mikono ya watu wa bodaboda. The former KDF officer karibu achomwe kwa gari yake na jamaa wa bodaboda, na alikuwa mtu wa mwanajeshi mkubwa hapa Kenya. The former police commissioner karibu achomwe hapa Nyeri na jamaa wa bodaboda, and Uhuru was there. You get, tusemezane ukweli. Kwa hivyo Uhuru alifanya kitu mzuri, but the problem is the poor timing. Another reason why even today Raila has emphasized on the same. Raila amejua kwamba what my brother has done it can cause in a way. Na tumekuwa tukisema hapa, those people who are feeling kwamba na Uhuru kama tufanya hivyo, and Kenyans react very fast on something small. Niliwaambia kitu ya Kenya, hii Kenya, kitu ya boda boda, the Kenya Kwanza we shall use it as a weapon to fight who? The Uhuru. Are you getting? To be honest, boy, siasa mtu yote akiongea kitu yoyote, we are buying it. Tunataka tuangalie. Raila jana akiwa pale Meru, Wajir mawapi akisema madoadoa. Today imemfuata, unanipata? Today amejaribu kufanya namna gani kujitetea. Now amejua kwamba kama hangejitetea today at Kisumu, then tomorrow Ruto angesimama na the same same idea ya kusema kwamba mtu wetu alisema hivi na mkasema hivi. That is the politics of the day. My brother, tusikuje kuingiza vitu vingine kwa mambo ambayo haistahili. Tusemezane ukweli hapa. Kwa hivyo kama Uhuru angetaka kuban mambo na bodaboda, angeangalia timing yake, kwa sababu ina cost Raila in a way. Ndio maana hata sasa hivi Raila amesema today, akasema kwamba I have talked with Uhuru to do what? To revert the statement ambayo alisema. That is the politics of the day. Kwa hivyo hatuwezi kuja kusimama hapa tuangalie kitu in a different perspective. Kindly.
Kuna swali, kuna swali.
We are talking about crackdown. Yes. We are talking about crackdown. Now, number 4.
It was correction.
Tumesema ni crackdown. So what's the problem with you? Kindly. Number 4. Who will be the running mate B? My brother on the running mate of Raila, and I want to make something correction here. Watu wanatupigia kelele hapa kwamba ati Uhuru Kenyatta is likely to come here. Let me tell you, my friend, Uhuru Kenyatta is the president of the Republic of Kenya, is the head of state, is a symbol of unity in this country. There's no way Uhuru Kenyatta utampata kwa makampaign. And that I can tell you for free. What Uhuru can do to Raila is only to make the strategies on how Raila can win election. Are you getting? Tomorrow Uhuru Kenyatta will be at KICC together with all the 20 parties ambao ziko pale kwa Azimio. They will only strategize mambo yao, wakimaliza hiyo takataka ingine yote itafika hapa. Ifanye kampeni yao. Uhuru Kenyatta will go to State House.
Order, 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 order.
So, tusemezane ukweli. Dakika tu moja.
Weka imeisha. Time. Number 3. Order, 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 order. Order, order. Order, tulia. Na nilikuwa napeana namba kule. Order, order, order.
Tulia. Order, order. Tulia, tulia. Tulia. Order, order, order. Ndugu zangu, ndugu zangu, tuelewane vizuri. Kuna lugha ya siasa. Na hii lugha Raila Odinga anapenda kutumia. Na nakumbuka sana akiwa hapa. Akiwa hapa. Hata si Raila, hata kama watu wengine wanatumianga hiyo lugha. Lugha ya takataka. Hata hapa kuna watu wanatumianga takataka. Order, order, order. Number 3. Number 3. Number 3.
Thank you. Thank you, Mr. Speaker. My name is Don Owino from Siaya County. Number one, how will the ground be tomorrow? The ground will be fine. We'll witness something that can only be compared to an exodus that was witnessed in the Bible from Egypt to Israel. We expect a lot of aspirants to be on ground tomorrow. And tomorrow as well, we expect that there will be people who will join us from other parties and other coalitions who still don't believe on those the other side's ideology. We also expect that there will be peace everywhere, because Baba has been proven that he's the master of peace, not only in Kenya, but internationally. We also expect that those who are on the other side of the political divide, that is the KALONZO side, the Wiper, maybe they'll be here tomorrow. So a lot will happen. And lastly, on that point, we expect that now that the Noah's Ark is still open, for those who read the Bible, there's something called the Noah's Ark in the Bible. Watu walibembelezwa sana wakuje waingie kwa hiyo ark. People were doubting, oh, it happen, oh, it will not happen. So vile mlango ilifungwa, ndio wengine walikuwa wanakuja wanagonga, tunataka kuingia. So we'll not give you that chance. Tomorrow is a chance to join that bandwagon. Secondly, Ruto's next card after Uhuru endorsing Raila. I think Ruto's options are limited. And those who are still doubting, please get ready and be prepared for a rude shock. UDA, let me describe UDA in a gentleman's language. UDA is a mere bulldog. Those who know a bulldog, a toothless bulldog that has dalliance with the corrupt citizenry of this nation. So you don't have time to stay there. Please join the Noah's Ark because it is almost leaving the stage. Number three, President reaction towards boda boda and scrap metal. I think, and this should be taken seriously, in any single day when transformation and reforms are being made in this nation, there must be casualties. Education sector has been transformed and reformed. The police was transformed and reformed by Matiang'i. And it is the turn for the boda boda sector. It is the turn for the boda boda sector to be reformed and transformed. I think boda boda sector has some spirit. I was once a boda boda operator. When you join there, even you here today, utapata tuko tuna ile, I don't know how to describe it. Ni ile tu shetani nyingine mpaka hata wewe hujielewi. I sent my brother some little cash back home, anipalilie pahali akaniambia hawezi, is a boda boda rider. Juu akibeba customer aende naye to and fro, atapata hiyo pesa that I was supposed to give him. So it is just a spirit that I think we should take it positively because it is the time for reforms for that sector. Number four, who will Raila's running mate be? I think we'll talk about that when we cross the bridge, but for now, while choosing a running mate, there are a lot of things that we look at. For example, we look at in case a sitting president retires or dies, like in the case of Tanzania, can the person take the country to the next level? We don't also want to see a scenario that has happened between Uhuru Kenyatta and Ruto. So while choosing a running mate, we don't want a person Who will disagree publicly. Raila's running mate must be a person who will disagree, but silently, not publicly. Lastly, I heard a very honorable member of this house quote Chinua Achebe. He talked about unless a penis dies while young, it shall one day eat a bearded meat. The penis that has failed to die while young is the very candidature, unrelenting candidature of Raila Amolo Odinga. The bearded meat that the honorable member spoke about is the house on the hill, that is State House. And come 9th August 2022, the penis that has failed to die while young will eat the bearded meat to give birth to a welfare state that is called Kenya. Thank you.
Unaona jamaa ameongea sawa. Huyu jamaa ni wa Siaya. Namba 4 alikuwa nani?
Hello members, habari zenu? Raila akiwa president, hatakuwa president wa Azimio peke yake. Raila akiwa president atakuwa president of the Republic of Kenya. Na I know, I'm very much sure that what Raila will need from you is your support, is discipline. Let us show that we can be a disciplined nation. Let us show that we can have a tolerant nation. Let us show that we can practice the democracy that Raila has been singing since 1980s. Wananchi wapendwa, kesho tuko hapa. Kesho tuko hapa. How will the ground be tomorrow? Tunakaribisha Raila Amolo Odinga. As citizens of Embakasi East, as voters of Embakasi East, we want to hear from our leaders because ni viongozi wetu. But I miss the Raila of yesterday. I miss the James Orengo of 1990s. I miss the reformists, people who will tell the government that here you are going wrong. Unfortunately, wacha tusikie ile wametuletea kesho. We wish them well. We'll support them tukiwa pale. Hata sisi watu wa UDA tutakuwa tu tumenyenyekea, na usiambie jirani na mtu mwingine huyu jamani wa UDA tafadhali. So kesho tuwasikize on Sunday, probably on Sunday, let's come and discuss what the leaders will tell us. Number two, wacha niguzie kidogo bodaboda. As we discuss, as we point figures at bodabodas, I happen to be a teacher hapa ghetto yetu ya Kayole. Parents wangu wengi sana ni bodabodas, na bodabodas are just people like you. They are our brothers, they are our neighbors, they are our fathers. And it is very wrong, Bwana Speaker, kukuja hapa The whole of this crowd, we are castigating bodabodas. Ni kama bodaboda ndio ametuletea hizi shida zote tuko nazo hapa mtaani. Bwana Spika, nataka usikize. Bodabodas are killed on these roads by motorists, watu wa magari kila siku, and no one is speaking for them. Bwana Spika, it is alleged that a son of a very senior police inspector in this country aliua bodaboda Ngong Road, na hakuna mtu anaongea juu ya wale bodabodas. Bwana Spika, wamezikwa saa hii. Saa hii tuko hapa sisi na hao majirani wetu tunatusi watu wa bodaboda vile hawajasoma. My friend, the Kenya of today, Kenya yenye tumekuwa tunajua ni ile Kenya wale watu wako na uwezo ndio walipewa nafasi ya kwenda shuleni. Hata bodaboda wameenda shuleni wengi sana. We are interacting with them. The only problem we have, hatuna kazi. That is why bodabodas wako kwa hiyo barabara. Hata mimi nikipewa nafasi ya kutafuta hiyo pesa, I'll still be on the road nikitafuta pesa. So let us mind our language. These are our neighbors. These are our friends. As we speak of that carelessly, kuna watoto wa majirani zetu wataenda kuumia. This year tuko na 4 terms. These bodabodas are paying school fees. These bodabodas are paying school fees. Wakikaa nje hiyo 1 week, 2 weeks, where will they get school fees ya kulipa watoto? That is too unfair. Bwana Spika, wacha nimalize tu nikisema ya kwamba President Kenyatta tunamjua vizuri, is the enemy number one wa hustlers wa hii nchi, na that is why anataka kufunga Keroche, amefunga biashara za bodaboda na anafunga biashara za scrap metal. Asante Bwana Spika.
Hey, uko na information gani hiyo?
Yes, kia information yenye nakupea. Wewe ulikuja jana na una information. Mr. Speaker, it is very unconstitutional and it is very uncouth for mwalimu mheshimiwa kusimama hapa na kusema ya kwamba Uhuru anafunga haya masekta. Hatutakubalia hiyo na hatutakubalia kwamba ueneze uvumi na uongo. Uhuru hakuamka na akasema ya kwamba nimefunga. Ile sheria ambayo tunasema kulemaza ni kutokana na yale matendo ambayo yamefanyika. Na tusiseme uongo kama hujapatana na hawa, hatusemi bodaboda wote, lakini baadhi ya hawa bodaboda watagonga gari yako na tena wakugonge. Sasa tuseme ukweli. Sasa watu kama hao drive, baadhi, kuna mtu anakuja anazunguka uwanja hapa mara tano, kesho ako katika barabara yetu na pikipiki yake. Huyu jamaa hafuatilii sheria. Pavement, kwa pavement ambazo tunatembea, footbridges, au watu wana cross na pikipiki. Hayo ndio yale ambayo rais alisema ya kwamba tunajaribu kuondoa baadhi yao. Kwa hivyo yule mtu, hata ukisikiza viongozi ambao wamesimama, wamesema msiunganishe bodaboda wote. Kwa hivyo tunasema ya kwamba ni vizuri sekta ya bodaboda iwe sanitized. Wale ambao wanafuatilia sheria waendelee na kazi, na wale ambao hawafai basi wasimamishwe, kwa sababu pikipiki hizi zingine hazina insurance, wanaanguka hapa wanakufa, kisha wenyewe wanafanya nini? Zile sekta ambazo hakuna sekta imesimamishwa kazi, we kuwa na makaratasi yako utaendelea na kazi. Asante Bwana Spika.
Ulikuwa namba 4. Acha nimalize namba kwanza.
Habari zenu wanabunge. Luka Bongo, Homa Bay County. Naanza na number 1. Na by the way, hapa I think kila mtu ako machua hapa. Lakini kuna vitu zingine ndogo ndogo haifai uweke hasira ndani. Hii ni siasa. Sasa wewe unakuja hapa unasimama umekasirika kutoka huku chini hadi huku kwa kofia. Alafu unajieleza vitu zingine hazieleweki. Tuliza boli. Kama ni hasira, weka hapo nyuma, kuja hapo kwa fre.
Fresh. How will the ground be tomorrow? Watu wengi wameongea hapo positive outcomes, lakini negative hakuna mtu ameguza hata moja. Negative ya kwanza, sisi hapa venye tunakaa hapa, sisi hatuwezi jaza hii kiwanja, si ni kweli? Kuna watu wanatoka nje watakuja kutusaidia kufanya nini? Kujaza hii kiwanja. Hapa pia tusemezane ukweli, uwizi itakuwa hapa, hizi mambo za pickpockets. So we kama unavaa mafitting, simu yako uwe na kaa hivi kama hii yangu, tafadhali kesho uvae long yenye simu ikiwa ndani hakuna mtu anaweza ona, ama uache simu kwa nyumba na for your own safety. Usikuja hapa kesho alafu unalia, oh, mara oh niliibiwa kwa mkutano ya baba, mara oh sana sana watu wa UDA, si ndio? Sorry? Mimi nimesema tu negative outcome. So watu wakiwa wengi vitu kama hizo zinaweza tokea, si ni ukweli? Aya, hii mambo ya script na bodaboda. Ona hii Kenya sisi ni watu wazima, tusemezane tu ukweli. Kitu kimoja tu hivyo, mja pikipiki kitambo, nani anakumbuka? Kitambo pikipiki ilikuwa inauzwa pesa ngapi? Si ni 70. Ikakuja 80, ikakwama hapo 96, ikafika wa 100. From 100 ikashoot saini 150. Sinasema ukweli? Inakimbiza, si ndio? Inaenda hivyo. So ukichukua hiyo from 70 to 150 na hii crackdown ya juzi juzi, there is something hidden there. Sijui kama nyinyi mnanielewa. Kuna kitu government inajaribu kufanya yenye sisi bado hatuoni. Kama unaweza kuwa unaona mbele, if you can see beyond your nose utaiona, lakini kama unaona tu mdomo tu hapa hautaona mbele, unaona? So hii sector kuna vitu president anajaribu kufanya nini? Kulainisha. So sisi tu cool down. Tunasikia wengine wanasema ati Aleban. Sijui kama mimi sielewi kizungu ama ni hao ndio waelewi kizungu. Because what I know, kuban kitu, hiyo kitu exist Kenya mzima. Angekuwa amesema ameban pikipiki, zile naona pale zinafanya nini sasa? Ha? So watu kama hawa ndio wafanye nini? Hawaelewi. Kuban kitu inamaanisha hiyo kitu exist nchi mzima. Hii kitu imewekwa tu, niseme wameweka koma. Kikoma tu kimewekwa hapo. Kuna sheria inafaa ifanye nini, iwekwe, waifuatilie juu ama mabodaboda wengi ni wazazi, unaona. Lakini hapo kwa wazazi kuna wengine pia wamejificha hapo kama wazazi, lakini si wazazi. Hawa ndio wanaharibu hii sekta. Mambo ya script. Sijui kama mmewahi tembea hii barabara ya hii Taj Mall. Sijui kama mmewahi enda hiyo barabara. Hii bypass ya Taj Mall. Unaona hizo machuma ma China waliweka kwa barabara, nakwambia zimeng'olewa zote, haziko. Hizi machuma zinawekanga kugawa barabara hii, hiyo way na hii way hapa katikati. Siku kuna kwanga na tumachuma. My friends, zimekatwa zimeenda. Sasa kama ni wewe ungekuwa president, the government properly zinakuwa vandalized, wewe ungesema aje? Si mpaka ufunge. Ukishafunga nini nafuata hapo next? Kuna sheria zinawachwa. Let us behave like parents, let us behave like mature people. Vitu zikifanywa usiochukue tu negative side. Weka tu chini uangalie kwa nini alifanya hii kitu. Na kama alifanya hii kitu, tunaweza fanya nini? Tufanye nini? Tulainike. Otherwise, point zangu zimeishia hapo, Mr. Speaker.
Order, order. Nataka kukaribisha speaker. Nataka kukaribisha speaker, na before nikaribishe speaker ndani, kuna kitu nataka tu kusema. Hizi vitu zote mnasema hapa, nawaambianga tu kila siku na nitakuwa narudia. Hii Kenya tuko na shida nne. Hizo shida nne, shida ya kwanza ni umaskini. Shida ya pili ni magonjwa. Shida ya tatu ni ujinga. Na shida ya nne ni William Samoei Ruto. So wewe jipange na kura yako 8 9, upigie Raila Amolo Odinga kura aingie kwa serikali, utakuwa umetoa shida hii ya nne. Ya shida ya nne ni Ruto, utakuwa umetoa hiyo shida. Ukishatoa hiyo shida, ndugu yangu, hizi shida zenye zimebaki zote Raila anatengeneza. Hii kelele mnapiga piga hapa ya boda boda, hii ya scrap, Raila atatengeneza. Wewe kuja hapa kusema sema oh. Mtu mwenye anapiga hapa simu kelele, mwenye anasema eti Uhuru ni mubaya, Uhuru sio nini.
Yeye ndiye alipigia Uhuru 2013. Yeye ndiye alipigia Uhuru 2017. Hakuwa anaona Uhuru. Acheni kubeba ufala bwana. Acheni kubeba ufala bwana. Acheni kubeba ufala bwana. Nyinyi ndio mlichagua Uhuru. Nyinyi ndio mlichagua Uhuru. Nyinyi ndio mlitupea Uhuru. Saa hizi mnaanza kulialia. Tulikuwa tunawaambia huyu hawa watu eti mnatuambia Uhuru Ruto. Mlituambia Uhuru Ruto. Hii shida mnatuletea alafu mnaanza kulialia hapa. Aache tarehe 8, tarehe 9 mwezi wa 8 tutawaonyesha. Na baba akiingia, my friend, utakuwa tuna starehe bwana. Utakuwa tuna starehe. Utakuwa tu starehe bwana. So ndugu zangu, na nawaambia kila siku wanasema Kenya kwanza. Unajua kama wangesema wa Kenya kwanza tungeelewa wanamaanisha we, lakini walisema Kenya kwanza, walimaanisha hii shamba pengine, na wengine wao wanapenda shamba. Sasa wewe kaa rada sana huku unajua wanamaanisha Kenya kwanza gani? Kwanza kama wangesema Wakenya kwanza ningekubali, lakini Kenya kwanza na wengine wengi wao wanapenda mashamba. Wewe bwana, kaa rada sana bwana, msitupime akili bwana, msitupime akili bwana. Karibu speaker, karibu speaker.
Haya, sikiza. Haya, sikiza vizuri. Spika anaenda kwa watu wengine ambaye ni lala salama. Hatua wengine ambaye ni lala salama. Nashukuru kwa wote ambao mmekuwa nami kuanzia masaa ya saa 4 mpaka saa hizi. Mmevumilia jua mingi mpaka kufikia saa hizi. Wengine wameenda lunch, wengine hawakuenda, lakini yote ni manufaa ya bunge. Sasa sikiza vizuri, saa 12 na kamili. Tukifika hapo huwa tunabadilisha dakika za kuongea, sio? Zinakuwa tatu. Na zikiwa tatu huwa tunasema hatutaki maswali wala hatutaki usimame kwa point of order wala information. Maana yake ni kwa nini? Hizo dakika ni chache sana. Kwa hivyo hatutaki usumbue mnenaji ambaye atakuwa kwa floor. Sawa? Kwa hivyo kuwa mtulivu. Aseme yake, wewe ungoje time yako na useme. Nani wa kwanza? Wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Haya, wa sita. Sawa, dakika 3. Haraka number 1.
Halo, halo. Kwa majina ni Jeremiah. Kesho nianze na number 1. Kesho tutakuwa na wimbo ile inaimba lelo lelo ni lelo. Yo hiyo. Tutakuwa na wimbo yenye inaimba lelo lelo ni lelo. Ndio hiyo. Alafu ile kitu iko ni hii. Siku ya kesho tunatarajia wageni wengi sana. Wengi wengi, hata wengine wanaanza kuingia leo. Saa hii nimeambiwa kuna wageni wawili kwangu wa kuhudhuria mkutano wa kesho. Isiwachome sana watu wa UDA. Siku ya kesho ni muhimu sababu baba ndio anakuja kuanza safari ya kutupeleka Kanani. Na ameimba hii safari ya kwenda Kanani sana. Watu wengi sana walipuuza. Lakini sasa tunaenda Kanani. Sababu ya tuseme rais wetu Uhuru Kenyatta kuunga baba Raila mkono ni kwa sababu alikuwa anataka baba amalizie ile kazi yake ya ajenda 4 ambayo alianzisha hapa Kenya. Kwa hivyo aliangalia huku na huku na akaona ya kwamba ule mtu anaweza maliza ile kazi alibakisha akienda kustaafu ni baba. Kwa hivyo kesho ni siku yetu muhimu sana. Siku ya neno la pili niguzie tu pale mahali pa scrap. Mahali pa scrap pale ilibaniwa tu sababu Mchina ndiye alicomplain, hata si hapa estate. Ule Mchina anajenga super highway ile Mombasa Road. Anaweka chuma, asubuhi imeenda. Anaweka mabati azuie gari isigonge watu, mabati inagongwa inaenda. Kwa hivyo akaamua, ndio rais akaamua atupilie mbali kwa muda, ni kwa muda tu, msiumie sana, lakini atarudisha hivi karibuni. Upande wa bodaboda hiyo tena itarudishwa, lakini mjue tuko mahali pabaya. Tuko mahali pabaya kwa sababu hawa bodaboda wamezoea pesa, na akilala kama hana pesa na anakuanga na nyumba mbili tatu, sijui itakuwaje. Jioni hakikisha, jioni hakikisha oda, jioni hakikisha umerudi kwa nyumba mapema. Kwa hivyo ukikaa vibaya ataenda na wewe. Ukikaa vibaya ndugu yangu, utapoteza meno venye mimi nilipoteza. Kwa hivyo mchunge sana. Asanteni.
Aya, before number 2 kidogo tu. Kuna kitu imeleta kwa attention yangu. Kuna mabadiliko kidogo tu nitafanya, naomba radhi, msamehe. Kuna mgeni kidogo tu ambaye mara mingi huwa hawapati nafasi hapa, lakini wakipatikana pia ni lazima tuwapatie nafasi ili tuonekane pia sisi ni gentleman. Karibu mwanadada. Karibu, karibu, karibu. Sawa. Bodyguard. Mada ndio hiyo. Sikiza wewe, sikiza.
Sasa wanasema aje?
Wewe ni nini?
ODM. Mi ni ODM. Mi ni ODM na napenda Raila sana. Ni mara ya kwanza but amusikii hii. Aya, munisikie vizuri. Mi ni ODM, so like kama wewe ni mtu wa Ruto ni kama unapotea. Siwezi like acha nikwambie, Ruto ni mwizi na hata mlishajua. Na hata Raila sijaisikia. Mumaisikia Raila ameua mtu? Raila hajaiua mtu. Sasa mkisema mkutana hapa, mi najua itakuwa sawa, sababu Raila saizi ako kwa serikali na alishapita, tulishamwapisha Kasarani. So kama we ni wa Ruto, inafaa utoke, sababu hata msichana huwezi katiwa mara ya kwanza ingie box. Ruto ni mara ya kwanza anataka kusimamisha kiti. Alafu unasikia nini? Wanasema, nasikia wanasema Raila ako na ugonjwa. Mi nataka kusikia Raila amekufia State House. Kama ni mgonjwa kufia State House. Ruto na mi venye Niona saa hizi msinidarau, niko na ID na Raila nampigia kura, na ni kama nimeshampigia kura. Hata kesho watu wa Ruto hawatainuka hapa waanze vita. Saa hizi Uhuru, hata mlikuwa mnapigana ujinga. Uhuru na Raila ni kitu moja kuanzia kitambo. Hata sitaki kusoma hii karatasi na kujanga hapa, lakini natakanga niongee. Nyi vijana mnataka kuendesha wilibaro mpaka siku gani? Wacha WETANGULA sijui na nani, wacha waende kwa Ruto. Ruto is not a good president. Ruto is a kid. Msikate tamaa. Hapo like mi naweza sema ilifanyika mbaya, ilifanyika mbaya, lakini najua venye Raila ameongea huko Kisumu kila kitu itakuwa sawa. Imekuwa sawa. Hata ni kesho mnaweza shuhudia, kesho mumefunguliwa na mmeanza kutembea. So ni hivyo tu. Mi ni mtu ODM na nitabaki ODM. Mi ni ODM kabisa. Mbaki.
Aya. Sawa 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 sawa. Aya, sawa sawa. Amos. Sawa sawa. Aya, sawa. Aya, lakini aya, number 2. Number 2 alikuwa nani? Aha.
Asanti. We nyamaza. Asanti Mr. Speaker. Najua kesho kutakuwa tu sawa, hakuna shida.
Inakuwa refu kwa wengine. Inakuwa refu kidogo. Iko sawa, iko sawa.
Najua kesho kutakuwa sawa, hakutakuwa na shida yoyote.
Oh.
Sawa. Ushindwe. Najua kesho kutakuwa sawa, hakutakuwa na shida yoyote. Hata mimi ndakuja nisikize baba ana yapi ya kuniambia. Kitu ambayo nilikuwa nimengoja aongelelee kabla apoteze kura ilikuwa ni bodaboda. Na mimi bado sijaridhika mpaka vile ndarudi kazi ndio nibadilisha akili. Hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli. Hiyo ni sawa, yangu ni moja, hata ya bibi yangu ni mbili. Alafu ya pili, hii maneno ya scrap enyewe watu wa chini wanaumia. Tuonge tu ukweli bwana, tuonge tu ukweli. Hawa watu wa chini wanaumia bwana. Siku ya tatu saa hii niko nimekalia mawe. Hakuna unajua nini? Unajua nini? Hata kama ulikuanga una save, ulikuwa na plani zako. Au kuwa na plan ya kwenda kukula ile stock umeweka sababu ya mistake. Hapana. Na sisi tunataka hivi. Sisi kuna mwingine amekuja hapa akanikasirisha sana. Akasema hatukwenda shule, sisi ni sijui ni bongolala. Aki huyo mtu amenikasirisha. Nataka kusema hivi. Si watu wote wa boda wajaenda shule. Na hii serikali ya Uhuru Kenyatta hakuna mtu mwenye amepatia hustler kazi. Hakuna hata mmoja. Kazi ambayo tunaifanya kama vijana ni kazi ya Kibaki. Sasa hapa Uhuru akienda kubani pikipiki, ajue hakuna effort aliweka kuemploy kijana yoyote. Haja employ kijana yoyote huyu Uhuru. Huyu Uhuru angoja. Haja employ kijana yoyote huyu Uhuru Kenyatta. Na ni ukweli. Mimi nataka kusema hivi, mimi ninaongea nikijua Uhuru is the head. Mimi siwezi enda kublame Ruto.
Mimi nataka kusema hivi. Saa hii mtu hapa anasimama hapa anaongea nini? We nyamaza eh. Nataka kusema hivi, mimi niko na license. Mtu anakuja hapa kusema ati watu wana license. Watu wako na license. Niko na license, niko na good conduct, niko na kila kitu. Lakini huwezi enda kufanya kazi sababu ya Uhuru Muigai Kenyatta. Wacha kushinda hapa. Mimi nataka kuambia ukweli, unajua utapiga kelele na Raila atapoteza kura. Piga tu kelele, lakini kama watu wa bodaboda watarudi kazi by next week, alafu Ruto aongee kuhusu watu wa bodaboda, my friend, hii kelele mtakuja kuacha. It's what I want to tell you. Hii kelele yenye mnapiga hapa, nakwambia we are 2.5 million people for bodaboda people. If we change our mind, I want to tell you, Raila Odinga hataona hiyo State House. And I am talking with bitter. Si ati siri, hapa hakuna siri ya kupembeleza mtu. Uhuru is playing. Uhuru is playing PR. Uhuru is playing PR. Uhuru is playing PR. Ai, wacha.
Aya. Aya, sikiza. Aya, sikiza. Aya, tulia. Aya, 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 sikiza. Aya, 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 asante. Aya, thank you, thank you. Wewe, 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 wewe. Aya, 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 sawa, sawa. Wewe. Wewe, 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 sikiza. Wewe. Zimebaki ngapi kufika na nusu? 20. 13 minutes. Aya, sikiza. Wewe, sikiza bwana. Aya, naenda hatua ingine, weka mkono chini. Wewe, naenda hatua ingine, weka mkono chini. Aya, msanii ako wapi? Msanii ako wapi? Njoo hapa. Msanii mwingine alikuwa hapa. Njoo. Aya, njoo. Aya, spika, naenda hatua ingine. Aya, mjue hapa. Sikiza vizuri. Wewe, sikiza vizuri. Sikiza vizuri, naenda hatua ingine. Aya, angalia. Bunge iko paka na wasanii na lazima tuwapatie nafasi pia, si ndio? Aya, naomba tu hekima yenu. Sasa tumesema hivi, sikiza, tumesema hivi, ijapokuwa mkutano wa kesho ni wa rais na Raila Amolo Odinga, iwapo wataweza kupata nafasi tunaweza sukuma wa perform, lakini kama watakosa pia ni sawa, tutaangalia utaratibu vile iko kesho. But wamesema waonyeshe kidogo tu, nitapatia mtu karibu dakika
Hizo wimbo tatu tunaweza zisikiza zote.
tatu tatu kwa wakati
Kila mtu apige wimbo yake.
dakika ngapi? Tatu kila mmoja. Haya, dakika tatu tatu, timekeeper, ndio tuone wako sawa ama si sawa. Haya,
Nisiongee.
ongea kwanza, alafu si sana, alafu nini.
Habari yenu. Nashukuru sana juu mmekuwa mkisimama na mimi, na mimi kama ni mawazo yangu juu mambo zingine mpaka zisukumwangwe ndio zifanyike. Mimi ningependa hapo kesho munisukume na nguvu zenu mpaka msanii perform hapo, na nikienda hapo sitawaangusha, mtaona entertainment yenye haijawahi kuwa mpaka siku hiyo. Na uwezi jua mahali kama hapo naweza perform vizuri. Nianze kuimba, niimbe ile wimbo ya baba juu sisi hapa tu ni baba ndio tunauza, si ndio? Lakini juu haiko kwa nini, si mtanisaidia kuimba? Eraundi, eraundi ni baba, eraundi, eraundi ni baba, rais wa tano. Si mnisaidie kuimba?
Wanauliza kama iko kwa simu unaweza unganisha hapa.
Yeah, iko kwa simu.
Unganisha hapa.
Anajua kuunganisha.
We mweke Bluetooth, mweke Bluetooth hapa. Mweke Bluetooth. Mweke Bluetooth. Finya hapo.
Hiyo ya kwanza.
Na mcheze kidogo. Waka William say. Raundi, raundi ni baba, simusem tano, raundi ni baba, watano, raundi ni baba, teki, raundi ni baba, watano, raundi ni baba, defi. Bebeni mikono juu kama mmekubali. Kubali yo, ni wangapi wamekubali? Lini baba? Kubali yo, tumekubali wa Kenya. Lio, dalili inaonyesha.